Kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2021, natoa maagizo mawili kwa wahalifu wa dawa za kulevya popote walipo katika ardhi ya Zanzibar. Wajisalimishe na kuacha kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya. Wakishindwa kufanya hivyo, waondoke katika ardhi ya Zanzibar.
Rushwa ni adui wa haki, na jambo hili wanaofanya mambo haya wana fedha nyingi sana. Tupambane nao. Ni heri ule mchanga kuliko kupewa milioni au trilioni. Ni bora ule mchanga, lakini tuhakikishe tunalinda maisha ya ndugu zetu hawa kwa hatima yao na vizazi vyetu vijavyo.
Hili tunashukuru sana wananchi, na inshallah tunawaomba muendelee na kazi hii, kwa sababu hali ya matumizi ya dawa za kulevya hapa Zanzibar si shwari hata kidogo.
Bali sote kwa umoja wetu na kila mmoja kwa nafasi yake duniani tutafakari na kuandaa mbinu, mikakati na mipango imara ya kukabiliana ipasavyo na janga hili ili tupunguze, na kama itawezekana, naamini inawezekana, tulizike kabisa na ibaki kwa historia ya vizazi vyetu ndani ya nchi yetu. Kadhia hii ya usafirishaji na utumiaji wa dawa za kulevya duniani umeshamiri kwa kasi na idadi ya waathirika hasa vijana katika mataifa yetu yenye uchumi mdogo. Licha ya jitihada na mikakati mbalimbali iliyopo ya kitaifa, kikanda na kimataifa, lakini hali si shwari katika kupambana na tatizo hili kwenye kila pembe ya dunia yetu.